Hili la hawa washauri wafanye ushauri wao mapema, na nyinyi mmeupitia bodi, muone kama ushauri una tija kwa serikali, una tija kwa taasisi yenu. Anatuchelewesha, mkiona bado ushauri wake hautusaidii ni kumuondoa. Taratibu si zipo? Ili tukamilishe hizi kazi tumalize. Kwa hiyo tunamaliza ziara hii kwa kupitia nyumba zote zilizojengwa na taasisi zetu.
Ndio mheshimiwa.
Tumeona kutoka Tuangoma nyumba zilizokamilika ambazo bado taratibu za kuingiza maji na umeme ziharakishwe.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Tumeenda Kijichi, tumeona magorofa yaliyokamilika na ambayo bado.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Sasa muhimu maeneo haya yote haya ni kuhakikisha kwamba nyumba hizi taratibu zilizokamilika zilizosalia zinakamilishwa kwa haraka.
Ndio.
Swala la wakandarasi nayo liangaliwe kama nilivyoagiza kule Tuangoma. Process ile iende kwa haraka, tunataka majibu. Na kwa kuwa mkandarasi alisema akishapewa hiyo nafasi kwa kuwa sasa amefikia 80% anahitaji miezi mitatu, tunaamini mpaka mwezi Machi kazi itakuwa imekamilika. Majengo yote, blocks zote tatu zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo iharakishwe. Na mwenyekiti yuko hapa wa bodi na mkurugenzi mkuu. Wataalamu wako nimewasikia. Wanasubiri tu process inayocheleweshwa na huyu. Huyu mshauri kama hawezi, mumuondoe. Tutumie taasisi zetu. Chukua Ardhi Institute, watushauri kwa haraka. Wapo tu wanatusubiri. Hawa watu wa kukodi kodi hawa, mtu anataka kuongeza thamani ya mradi ili apate percentage yake, wanatusumbua. Hatuna uwezo huo. Leo hizi nyumba zote tumeingia hasara kujenga kwa gharama kubwa sana ambayo hata nyumba hizi ukipanga kwa bei hiyo haiwezi kulipa. Na kwa kuwa hakuna mtu anaweza kuingia hapa, zitabaki zinaharibika. Hatuwezi kukubaliana na hilo. Bora mmekaa na mmekubaliana kuzitafutia thamani mpya halisi ya soko ili zitangazwe. Hilo ndio maamuzi yetu. Kwa hiyo mchakato uharakishwe, maeneo yote yatambulike, watu waambiwe na tuanze kuitangaza, na kesho kutwa tunaanza kuambia IFM wale wanafunzi wote ambao wamekosa nafasi za kulala, nyumba zipo, gharama itakuwa imeshatamkwa mpaka kesho kutwa tujue na gharama, na mkurugenzi ni mjumbe wa bodi IFM. Nitakukabidhi kwa mkuu wa chuo pale ili uwaambie gharama wakuu wa vyuo hawa IFM, Mwalimu Nyerere, DSA, DUCE na chuo kingine chochote. Fursa ya kukaa wanafunzi ipo, gharama ziainishwe, watu wapate fursa. Tusifanye kosa lile lililotokea pale Dege. Na nyumba inabaki, watu wanakuja anachukua AC, anachukua waya, anachukua switch, alafu hakuna uangalizi. Bora mmeweka Suma JKT kwa ulinzi, lakini pia usafi ufanyike hapa ndani.
Kwa hiyo ndani ya wizara kama ulivyoona tulishaanza kusimamia kwa nguvu. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kuyachukua sasa maelekezo yako kuhakikisha tunayasimamia yaweze kutekelezeka. Kwa hiyo pale ambapo tutataka kwenda kwa utaratibu mwingine kwa staili tuliojenga makao makuu ya nchi Dodoma, tutafanya hivyo hivyo kusudi hii miradi ikamilike.
Iweze kukamilika.
Na mara ya kwanza tuliwaambia kwamba staili ya kukamilisha miradi hii ni ile ile, tujifunze ile experience ya kujenga makao makuu Dodoma, kwa sababu staili ile tukiitumia tutakamilisha kwa wakati. Kwa hiyo nadhani malengo yale ambayo tulikuwa tumejiwekea sisi kama wizara na wao waliojiwekea, sasa tunapokea maagizo yako na tutayasimamia kwa haraka, na tuna uhakika kwa experience tulioipata kule kwenye nyumba za Buyuni, hapa tu huyo valuer, government valuer akimaliza, tuna uhakika sana tu watumishi wakishasikia price hii mpya, nadhani kwa kweli itawa invite tu na watazichukua hizi nyumba haraka. Kwa hiyo commitment yangu, katibu mkuu na ofisi yako, maelekezo hayo tutasimamia na tutakuwa tunakupa ripoti kila mwezi kujua progress report inakwendaje na tumefikia hatua gani, ambayo hatua tunayoitaka ni watu waanze.